Mungu akubariki kuendelea kutazama vipindi vyetu. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa kwanza. Kipindi tulichonacho ni Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku, au mkate wetu wa kila siku. Na leo nataka nikutafakarishe na kuendelea kupanua lile somo letu ambalo nimepanua jana kidogo, nimeanzisha jana, la habari ya mbegu. Na sura ya 9 wa Korintho wa pili, sura ya 9 wa Korintho wa pili inatuambia maneno ya namna hii. Nataka nipanue lile jambo letu jana ambalo nimeanza kukupa la mbegu. Sura ya 9 wa Korintho wa pili mstari wa 10, Biblia inasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, ampaye mbegu mwenye kupanda, na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Jana nilikuambia habari za mbegu, kwamba Mungu amekusudia kutufanikisha kiuchumi kwa kupitia mbegu, na ametuambia, ametupa miche yenye mbegu na miti ambayo ina matunda na matunda yana mbegu ndani yake. Alikuwa anatusemesha ya kwamba tunatakiwa kuwa wazalishaji zaidi kuliko kuwa walaji, na kwenye kuzalisha kumefunga mafanikio yetu ya kila siku. Sasa angalia, leo nataka nikusemeshe ya kwamba mbegu ndio imefunga ongezeko kwenye maisha yako. Mbegu imefunga maongezeko kwenye chakula, hakuna ongezeko la kiuchumi. Mbegu imefunga ongezeko la kiuchumi. Hii mistari ambayo tumeisoma inasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Kwa hiyo vitu viwili, mbegu na mkate, vyote vinakuja. Alafu anasema atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Kwa hiyo umeona mkate hauzidishwi. Kinachozidishwa ni mbegu. Aliyowapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Kwa hiyo kinachozidishwa ni mbegu. Mungu anapokupa baraka au riziki yako ya kila siku, ni muhimu sana uweze kuitenganisha hiyo riziki yako ya kila siku, ni kiasi gani ni chakula na ni kiasi gani ni mbegu kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kupanda, kwa ajili ya kuwekeza. Hii ni muhimu sana. Tunapoendelea huko mbele, nitakuja kukuonyesha jinsi ya kufanya huu mgawanyo, lakini ni muhimu sana uelewe. Isaya sura ya 55 mstari ule wa 10. Isaya sura ile ya 55 mstari wa 10 anaziongea pia jambo hili. 55 Isaya mstari wa 10, Biblia inatuambia namna hii: maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza. Alafu anasema ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Anayempa mbegu apandaye na mtu alaye chakula. Kumbuka jana nikwambia ni maamuzi yako kuchagua kuwa mlaji au kuwa mzalishaji. Kuchagua kuwa mzalishaji, hakikisha kwenye kila kipato kinachopita mkononi mwako unatenganisha kati ya chakula na mbegu, kati ya mkate na mbegu. Chakula ni kukupa nguvu ya kuendelea kutafuta chakula cha kesho. Mkate ni kwa ajili ya malengo yako, amini mbegu ni kwa ajili ya malengo yako ya baadaye, kwa ajili ya kuwekeza. Usipate kipato chako ukala chote kwamba ukafikiri kesho utapata kingine. Hapana. Usipate kipato chako ukamaliza ukijua tu kesho kitakuja kingine. Hapana. Jifunze siku zote kutenganisha. Na wala usiache chote kiwe mbegu, kwa sababu pia unahitaji kula kulingana na maandiko haya. Kwa hiyo hakikisha unajua kutenganisha. Moja ya kitu ambacho kinakusaidia kama umeokoka, Biblia inasema ni amani ya Kristo iamue mioyoni. Sikiliza ndani ya moyo wako. Mungu akikuletea riziki lazima atakusemesha. Yeremia 22:21 anasema, nalisema na wewe katika kufanikiwa kwako, lakini haukutii. Hakikisha unasikiliza Mungu akikufanikisha. Yeremia 22:21 anakusemesha. Kwa hiyo sikiliza ndani yako, amani ya Kristo iamue ndani yako, uweze kutenga ni kipi ni chakula, kipi ni mbegu. Na ni makosa kupeleka kipato chako chote unachopata kwenye mbegu kama Mungu hajakusemesha. Ni makosa pia kupeleka kipato chako chote unachopata kwenye chakula kama Mungu hajakusemesha. Mungu akubariki sana. Kesho Tuonane kwenye neno jingine la siku na riziki yetu ya kila siku. Amen.